Mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Nikukaribishe bwana, ninayo taarifa nzito kweli kweli, taarifa ambayo ukiisikia huenda utaenjoy kweli kweli. Kutokea kwetu sisi ndio wale watu wa small small details, yani vile vitaarifa vidogo vidogo ndani ya taarifa ambazo umezoea kuzipata nyakati zote. Sasa karibu tuzungumzie hapa Godlisten Muro, mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Huyu ni mtaalam kwenye statistics ya football, mathematics ya football, sayansi ya football, historia ya football, lakini bila kusahau saikolojia ya football. Anaitwa Godlisten Muro. Kwa vizuri bro?
Haya bwana Cisco, mimi niko vizuri, niko sawa sana.
Ndio.
Sijui wananchi wako wanaendeleaje.
Bwana, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, zima upo mimi na wananchi wangu, hatulalamiki.
Sasa hivi unajua tukipiga sensa ya watu na makazi kwako, namba imeongezeka.
Kabisa.
Yaani kuna namba uliitoa sensa 2022.
Ndio.
Sasa hivi vimeongezeka viboksi viwili titi vinatiki pale.
Mambo yameendelea kuwa bwana,
Unaisaidia nchi. Ila maandiko umeyatimiza. Mkaongezeke mkaifanyaje? Mkaijaze dunia.
nendeni mkaijaze dunia.
Serikali ina faida na wewe mzee wangu.
Bwana, sawa, wakati tunapiga stori hizi na ziko taarifa nzito kweli kweli, nataka tuzijadili hapa, nazo zinatokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani.
Ndio.
Lazima tupige pia stori hizi kwa ajili ya kuambia watu ni kwa namna gani huenda Young Africans ikawa hatari kweli kweli na ikaandika historia ambayo huenda haijaandikwa na klabu hii toka ianzishwe.
Ipi tena?
Unanipata vizuri Godlisten Muro?
Usiniambie.
Lakini kabla tujagusa huko, lazima pia ni wajuzi watu taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora bwana ya Kitanzania, inazalisha na inasambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Karibu kiwandani na shilingi 22,000 tu tunakupatia bati original. Rangi utachagua wewe, alafu mimi nitakupa warranty ya miaka 10. Alafu utasema wewe unataka mgongo mdogo ama ya mgongo mpana kwa shilingi hiyo hiyo 22,000 tu ya Kitanzania. Piga simu nambari ambayo Pako amepata kuipitisha hapo chini ili tukuhudumie haraka iwezekanavyo upate kilichokuwa bora. Kulala na mabeseni pamoja na masufuria sasa basi. Godlisten Muro.
Ningeshangaa sana uyaache kuyataja mabeseni na masufuria.
Ya mabeseni na masufuria na kela kipindi cha mvua bwana.
Aha.
Wewe unalala ukisikia tika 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 tika, unatafuta beseni chini ya uvungu na unatumia namna gani?
Godoro lageuka swimming pool.
Godoro hatari, godoro lilaliki bwana, mvua zikinyesha shida nini wakati sisi tupo tunakupa kilichokuwa bora kwa gharama nafuu.
Alafu uzuri kwenye mabati sio kama ya zamani mpaka weke sing board ndo usisikie sauti ya mvua.
Kabisa. Yes.
Sasa hivi kuna bati ukiweka hata bila ya gypsum, ceiling board. Yaani ngoma inaishia juu kwa juu.
Ni hatari, kuna bati fulani hivi hiyo.
Kwa mfano ile ya mfano wa kigae, hata mvua itwange vipi braza, huko ndani
Mfano wa kigae, ndio maana nataka nikwambie. Bwana, ile mfano wa kigae kiboko kabisa ile.
unaona tu kama ni mvuke hivi maji yanachemka, kumbe ngoma inatandika. Wawili pale wanakula usingizi wao 22.
Wanaenjoy na wale si hawana shida. Bati Quality yuko tayari kutoa zawadi kwa ajili ya wawili ili mambo yawe vizuri.
Shida yako wapi? Wakiamka wanakula siagi, wanajenga mibode.
Wanaenjoy. Bwana Godlisten Muro bwana, nataka tutazame taarifa hii kutokea ndani ya klabu ya Yanga.
Yeah. Naam.
Wamefanya usajili mkubwa kweli kweli, lakini usajili huu unalenga hasa kimataifa.
Okay.
Na nini kinacholengwa kimataifa ni ubingwa, lakini pia kujitambulisha zaidi, kuingia kwenye timu bora, kwenye top 10 ya vilabu bora barani Afrika.
Yeah. Kabisa.
Young Africans huenda hawajawahi kuingia hapo kwenye ile top 10. Na ni kama walishawahi, basi mtanikumbusha ni mwaka gani. Huenda sikuzaliwa mimi ama historia huko ya nyuma tutakuja kuambizana na wenye kumbukumbu watatuambia. Sasa nataka tutazame hapo kwa ubora wa hiki kikosi ambacho kimesajiliwa. Zinakuja dili sasa hivi hadi Al Hilal Tripoli tena ameleka pale dola 100,000 na ushee kwa ajili ya Clement Walid Mzize. Zinapigwa chini. Msikiza Ali kama anakuambia lengo ni kufanya vyema kimataifa. Ukitazama Young Africans na haya malengo ya kufanya vyema kimataifa, wanakataa mabilioni ya fedha. Tunaiona Young Africans msimu huu ikiingia kwenye top 10 ya vilabu bora Afrika kama watafanya vizuri kwa mujibu wa timu ambazo zipo ligi ya mabingwa Afrika na kwa jinsi ambavyo wanakisuka na kukitengeneza kikosi chao.
Yes, Cisco, nafikiri umeanzia pazuri kwenye top 10 ya vilabu bora barani Afrika.
Ndio.
Unajua Ungekuwa umeanzia moja kwa moja kuwa bingwa wa CAF Champions League, tungesema bado kuna mchakato unapaswa kufanyika, sababu hata vilabu ambavyo vimewahi kufanikiwa kuchukua ubingwa kuna majaribio na kukosea kwingi ambavyo kulitokea mpaka wao kusimama.
Yes. Yeah. Very sure. Ndio. Okay. Kabisa kabisa.
Mifano ni kina Pyramids ambao walianza kujitengeneza taratibu taratibu, fedha inawekwa, leo watasajiliwa hawa, kundi hili misimu mitatu limeshindwa, la kuja hili, mpaka kundi la kina Blati Toure na kina Mayele ndo limekwenda kuwapa ubingwa wa Champions League.
Yeah. Yeah.
Safari za kina Mamelodi, kina Ahly, Esperance, Wydad na zenyewe ni the same. Kila nyakati wanaboresha ili kuona wanapiga hatua.
Ndio.
So wakati utaona kina Ahly, kina Mamelodi kucheza nusu finali kwao ni kama salamu ya asubuhi, na wakikosa ubingwa ndiyo inakuwa story.
Ndio.
Nafikiri kwa level ya Young Africans kubwa ambayo tunasema kwa misimu hii ambayo ukiizungumza unaishtua Afrika ni ile finali ya 22-23 ya kombe la shirikisho ambao bado ilikuwa pia ni kwenye mchakato wao wa ujenzi wa timu.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ikaja kama bonus nyingine wakati timu inaendelea kusukwa ya Nabi, tayari bonus ilipatikana ya timu kufika kwenye finali ya shirikisho wakitolewa na Usma.
Okay. Ndio. Okay.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa naviamini, ubora na matokeo pamoja na mafanikio ya usajili wako mara nyingi yatapimwa na msimu ambao unakwenda kuucheza, especially tathmini ya mwisho ya msimu.
Yeah.
Maanake usajili huu bora wa Yanga ambao tunauzungumza kwa sasa utathibitika kwamba ni bora mpaka msimu wa 25-26 utakapotamatika.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyozungumza hapa Cisco, huenda ili tutathmini usajili wa Young Africans ulikuwa bora au la hasha, inawezekana ni Mungu akipenda mwakani muda kama huu tena. Sio kama unanielewa vizuri?
Vizuri kabisa.
Yaani tuna mwaka mzima wa kufanya tathmini ya usajili ulikuwa bora ama haukuwa bora kwa sababu ya kile ambacho watakwenda kukileta kama product ndani ya kiwanja.
Kabisa.
Kwa nini tunasema ilikuwaje Yanga wakaachana na Aucho? Ni kwa sababu within season alizotumika tumethibitisha kwa tathmini ya ubora wake, sio?
Yeah.
Mayele tunasema alikuwa ni top Young Africans kwa sababu baada ya misimu ndio tulipata tathmini kwamba yeye ndio top scorer bwana wa kombe la shirikisho msimu wa 22-23.
Yes.
Yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao waliiwezesha Yanga kucheza fainali. Huo ni ubora.
Yeah.
Aziz Ki leo ameondoka Yanga, tutazungumza ni bora kwa sababu gani? Akiwa ndani ya Young Africans si tu aliwapa ubingwa wa ligi na CRDB, lakini alikuwa top scorer wa ligi.
Ndio.
Siko hapo unanipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo utaona hapo Cisco, mara nyingi huwa nazungumza tathmini ya ubora wa kikosi huwa inakuja pale ambapo tumeona result ya wale uliounganisha kutoka kwenye timu tofauti tofauti. Tukisema tuzungumze mafanikio ya kila mchezaji kwenye vilabu walivyotoka, of course itakuwa haishabihiani sasa na wakiwa wameunganika ndani ya Young Africans.
Ndio.
Kwa mfano Celestine Ecua utasema akiwa ASEC sijui zaidi ya bao 12, sijui ASEC kuchukua ubingwa.
Sawa.
Utaenda sijui akina Boyeli, utatazama mabao yake binafsi. Utakuja kwa kina Lassine Kouma, utasema pale Stade Malien alifanya nini msimu uliopita hatua ya makundi, sio? Utaona sijui Balla Conte akiwa na Sfaxien. Sasa hao utakuwa umewazungumza kwenye miongoni mwa magrupu tofauti kabisa na grupu lililoko Yanga this time, kwa maana ya kundi la wachezaji ndani ya Yanga.
Yes.
Kwa hiyo kujua Young Africans yatapiga hatua kwa kiwango gani, lazima kwanza tujue, je, kwa sasa tathmini ya Young Africans kwa misimu mitano ikoje? Hapa ndipo ambapo utarudi kwenye mathematics, kwa maana ya hisabati ya ile CAF 5 ya ranking, mchakato wa points zinavyokusanywa kwa misimu mitano mitano Cisco, hasa kwenye eneo la kuchezea kulingana na ushindi ambao timu imekuwa imepata.
Sawa.
Kwanza faida ambayo wanaweza wakasema kwa sasa wanajivunia, misimu miwili iliyopita yote wamecheza hatua ya makundi. Hiyo kumaintain tu hiyo status ya at least kucheza hatua ya makundi, wao wanaweza wakaenda kwenye kioo wakasema okay, tukijitazama tulicheza hatua ya makundi msimu wa 23-24 tukaishia robo dhidi ya Mamelodi.
Yeah. Ndio.
24-25 tukaishia makundi. Then tena tukipoteza game ya kwanza na Al Hilal na game ya pili tena walipoteza na MC Alger. Kwa hiyo inawezekana kulikuwa kuna kuteleza, kocha alikuwa ameingia mpya Sidramovic, wakasema okay, hapa naweza kufanya tathmini kwamba tuliishia finali shirikisho, tukacheza robo finali Champions League, tukacheza makundi Champions League.
Ndio. Ndio.
Ni misimu mitatu ambayo Yanga imezungumzwa kwenye hatua ya makundi na kuendelea. Kwa hiyo this season kwanza failure namba moja itakuwa ni kutofika makundi.
Yeah.
Hiyo itakuwa ni failure.
Ndio.
Lakini wakifika kwenye hatua ya makundi itakuwa wame maintain ile status waliotengeneza msimu mitatu iliyopita. Wakifika robo finali haitashtua kwa sababu msimu juzi walicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Kabisa.
Kwa hiyo inawezekana success yao kubwa ya mwanzo ikaanzia labda kwenye hii timu kuunda kikosi kizito cha kucheza at least nusu finali ya Champions League.
Ndio.
Maanake timu nne za juu kama msimu uliopita unakumbuka nne zilizosalia. Alikuwa bingwa Pyramids, alikuwa Mamelodi Sundowns, sio?
Sawa. Ndio.
Utakumbuka alikuwa Orlando Pirates, sivyo?
Yes.
Lakini ukimtoa Orlando alikuwa na nani mwingine? Alikuwa na Esperance Sportive de Tunis ambaye ndo alitolewa na Mamelodi.
Esperance de Tunis. Yeah.
Wakati Orlando alitolewa na Pyramids. Kwa hiyo tunaona timu mbili Afrika Kusini, sio?
Ndio.
Timu moja ilikuwa Misri Pyramids, timu moja Tunisia Esperance. Kwa hiyo hizi ndo zilikuwa nne. Kwa hiyo ikitokea wanafika kwenye hizi nne bora, kwanza umeona timu zenyewe zilivyokuwa dume last season.
Yeah, kabisa.
Msimu wa nyuma yake nazo ilikuwa dume the same, Esperance alikuwemo, alikuwemo Ahly, alikuwemo Mamelodi pia kama unakumbuka vizuri, sio?
Ahali alikuwa Mamelodi pia. Yes.
Kwa hiyo utaona hayo ni mafanikio ambayo yanazungumzwa kwa vilabu hivi vikubwa ambavyo vinakusanya pointi kubwa.
Kabisa.
Sasa kwa sababu Young Africans kwenye mtiririko wa ubora wa vilabu kwa sasa wanakamata nafasi ya 12 wakiwa nyuma ya vilabu 11. Maana yake lazima uangalie, je, Young Africans ataweza vipi kupenya hali ya kuwa vilabu hivi 11 wangapi bado wanashiriki mashindano ya Afrika? Sababu yule asiyeshiriki ndio inawezekana position yake ukamchomoa.
Okay.
Ndio maana kina Raja kama msimu uliopita hakuwepo kwenye mashindano, Wydad hakuwepo kwenye shindano lote la msimu uliopita, utaona ameshuka, ameporomoka sababu hakuwa na kitu ambacho amekikusanya.
Yeah. Ndio.
Na klabu itakusanya point kwa ajili ya zile nafasi za CAF 5 year ranking kama tu ikifikia hatua ya makundi na kuendelea. Kwenye preliminary hakunaga point unazochukua, ni kuanzia hatua ya makundi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo utaona hawa watu 11 walioko juu wakianza na Ahly namba 1, sio? Namba 2 nani? Yupo Mamelodi.
Yes.
Esperance 3, 4 yuko Berkane, 5 Simba, 6 yuko nani? Yuko Pyramids, 7 Zamalek, 8 yuko Wydad, sio?
Ndio.
9 Usma, 10 Belouizdad, 11 Al Hilal, 12 Young Africans.
10 Belouizdad anafunga pale. 12 Yanga Afrika.
Kwa hiyo utaona Al Hilal na Young Africans ndio timu mbili zinachungulia hapa kwenye hii top 10. Kwa hiyo top 10 ukiangalia haraka haraka utaona Algeria wako wawili, Shabab Riyadh Belouizdad pamoja na Union Sportive de la Medina Usma.
Yeah. Yes.
Morocco utaenda utamkuta nani? Wydad, Athletic Club, Casablanca, Berkane. Sio?
Yeah.
Utaenda Misri utakuta wanaume watatu wote. Yuko Ahly, yuko Zamalek, yuko Pyramids.
Yuko Pyramids
Utamkuta Simba Tanzania, utamkuta Mamelodi Afrika Kusini, utakuta nani mwingine tumemzungumza hapo, alikuwa CR Belouizdad. Kwa hiyo utaona kwenye hizi timu 10 nani ambaye hayupo pia kwenye mashindano ya msimu huu.
kwenye mashindano ya okay.
Yaani ambaye alikuwa nje ya timu 4 za mataifa ambayo yanatoa timu mbili mbili. Anaonekana ni Usma. Kwa upande wa Algeria nilikuwa napitia msimamo wa msimu uliopita, anaonekana wakati MC Alger akiwa bingwa, Usma yuko nafasi ya 6 sijui ya 7.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona nafasi pekee ambayo unaweza ukamchomoa mtu kwa wewe kwenda makundi na hatua zinazofuata ni pamoja na yule ambaye amekusanya ndio pointi nyingi, lakini msimu wa mashindano unaofuata hayupo kwenye mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo hatakuwa na pointi yoyote hata 0.5 ya kuongeza kwenye pointi zake.
Okay.
Sasa Yanga ina pointi 34 ilizozikusanya kwa misimu mitano iliyopita. Sio?
Yes.
Simba wao ni tulipiga tukakuta ni 48 kwenye zile timu 12 bora. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi wao kuingia kwenye top 10 kama tu wataanza kuvuka kipengele cha Wiliete Sportive de Benguela ya Angola, wakimalize kwenye hatua ya awali raundi ya kwanza, waue raundi ya pili.
Ndio. Ndio.
Wanapokwenda raundi ya tatu ambao ndo hatua ya makundi sasa, hapo ndipo kipengele cha kuanza kukusanya pointi. Uzuri unajua wakishakuwa timu mbili bora za makundi, robo finali tu ukiishia pale, unaongeza alama zako 3.
Yes.
Ukizidisha na mwaka husika ni 15.
3 mara 5 15.
Kwa hiyo inawezekana kama watacheza robo finali msimu ujao watakuwa na alama 15. Maana inaweza kuta zimeongezeka alama ambazo ni rahisi kuzipunguza timu ambazo hazitacheza hatua ya makundi ambazo ziko kwenye top 10.
Kabisa.
Kwa hiyo kuwa top 10 ni jambo rahisi mno kama unazivuka zile hatua muhimu za kukusanyia pointi kuanzia hatua ya makundi.
Kabisa.
Sababu hata Simba amekaa kwenye namba 7 na namba 9 kwa muda mrefu kidogo.
Sawa. Ndio.
Lakini leo namzungumza na namba 5 kwa sababu ya pointi alizoziongeza msimu uliopita. Alikusanya takriban alama 20 Manake ukifungwa kwenye michuano ya shirikisho unakusanya alama 4, wewe ukifungwa kwenye finali ukizidisha kwa msimu uliopita ambao ni 5 unapata alama 20.
Yeah.
Wakati Berkane alikusanya alama 25. Kwa hiyo kama Young Africans ambavyo alishuti kutoka nafasi za nyuma huko karibia 50 60 kama unakumbuka vizuri, mpaka akaingiaga kwenye top 20 timu 20 bora baada ya kucheza ile finali ya shirikisho, bado inawezekana akabusti na kuongeza alama ambazo zitamsababisha aingie top 10.
Ndio.
Kwa hiyo nikiangalia Usma, nikaiangalia Usma sana sana kwa sababu wengine watu waliopo bado wapo kwenye mashindano.
Okay. Wydad.
Wydad msimu huu yuko kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo anawezekana akacheza makundi, akacheza kota, na wamesajili kina Azizi yao ndani ya kikosi, kina Mohamed Mofid wako ndani ya kikosi.
Yeah, labda akavuka kwenye hatua kubwa, yes.
Yani wana in short wana timu nzuri. Kwa hiyo Wydad yupo, Zamalek yupo, Pyramids ndo bingwa mtetezi, tutamzungumza Ahli yupo, Mamelodi yupo.
Yeah. Ndio. Okay.
Kwa hiyo nini ambacho tukifanya hata wao wakiwepo bado kuwaondoa kwenye nafasi zao, hasa timu namba 7 mpaka 10, huwa inakuwa rahisi kudili nao kama tu hawatavuka hatua za juu kuanzia makundi na kuendelea, wakati wewe pia ukipiga hatua ya kuongeza points zako.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo the best issue huwa ni unavuka hatua za juu kwa kiwango gani. Na mara nyingi kwenye ukanda wetu ukicheza tu robo finali, umeona hapo tumepiga hesabu, unaongeza alama 15.
Yeah, ni rahisi, unaongeza alama 15.
Sasa imagine zile 15 unakuja kuziboost. Na uzuri Young Africans wanachojivunia, misimu yao yote mitatu bora bado ipo kwenye zile hesabu za misimu mitano mitano bora. Kwa hiyo bado inahesabika.
Yeah.
Simba kuelekea msimu ujao kuna mwaka utaanza kuondolewa. Nafikiri ni ule msimu wa 18 19.
Utaondolewa nyuma. Yes.
Kuna mwaka ukisogea msimu wa 19 20. Sasa Yanga hizi pointi zao amezikusanya 22 23, 23 24, 24 25.
24, 24, 25.
Bado iko kwenye zile hesabu za misimu mitano mitano. Ndio hicho ambacho kinaweza kuwa kinawapa nguvu. Lakini ukishaishia tu preliminary stage, tegemea ni either ushuke, kwa sababu hata hao walioko nyuma kwenye nafasi ya 13 na kuendelea, kama wanaendelea kufanya vizuri kwenye mashindano kwenye hatua ya makundi na robo finali, maana wanakuvuta wewe, wanakaa. Ndio maana Raja kwa ubora wake wote wa miaka tunayoifahamu, Raja leo hii yuko chini ya Young Africans, yuko chini ya timu kibao huko kwenye nafasi za 10 na kuelekea 20.
Ndio.
Utazungumza kina Aseki hao pamoja na ubora wake wote, lakini kuna hatua hafiki kwa sasa, utaona anaishia eneo lile lile.
Okay.
Yes.
Bana, sawa, ni ufafanuzi mzuri huo kutoka kwake Godlisten Muro. Umepata kusikia mengi na mazuri namna ambavyo Young Africans watakavyokwenda kupata changamoto kama sio mbilinge mbilinge na pata shika ya nguo kuchanika, kuhakikisha kwamba wanakwenda kucement ubora kwenye ile kumi bora barani Afrika kwenye upande wa vilabu. Na ndio maana unaona si kwa bahati mbaya akina Clement Mzize wanashikiliwa, wanaambiwa hakuna kwenda popote, inatakiwa mbaki hapa hapa. Si rahisi kwa timu kutokea ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kukataa zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kuuza mchezaji. Hii inamaanisha Young Africans inasema sasa hatutaki pesa, tunaitaka heshima. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema. Naitwa MC Cisco. Kumbuka tu kunipigia namba yangu ya simu ile ile pindi unapokuwa na jambo lako la sherehe nzuri, ili mambo yawe mujarabu kweli kweli. Godlisten Muro pako nyuma kamera, hatuna la ziada. Kwa heri.